Sekta ya walimu imelemazwa kwa wiki 4 sasa nchini, hii ikifuatia uamuzi wa walimu kugoma kuingia darasani hadi pale tume inayowaajiri TSC itakapotii amri ya mahakama iliyoamrisha kuwapa nyongeza ya mshahara kati ya asilimia 50 na 60. Hata hivyo, tume hiyo ilidinda kufuata agizo hilo na badala yake kutoa tangazo hapo jana kualika walimu 70,000 kuomba kazi kwa miezi mitatu. Hii leo Citizen imepata stakabadhi zinazoonyesha TSC imefunga orodha ya walimu watakaolipwa mishahara na marupurupu ya mwezi Agosti. Stakabadhi hizo zinaonyesha kuwa ni walimu 43,000 pekee watakaolipwa ikilinganishwa na idadi ya walimu 270,000 ambao wamekuwa kwenye orodha hiyo. TSC sasa itatumia jumla ya shilingi bilioni 3 pekee kuwalipa walimu hao ikilinganishwa na shilingi bilioni 14 ambao wao hulipa kila mwezi. Huku hayo yakijiri, shughuli ya kuwasajili walimu iling'oa nanga hii leo katika kaunti tofauti. Katika kaunti ya Nyeri, mkurugenzi wa KNUT katika kaunti hiyo Rita Wamuyu alithibitisha kupokea wasifukazi wa walimu zaidi ya 20.
I believe this is due to the fact that it is hardly 24 hours since the advert went on air. However, we have had very many interested teachers inquiring on the requirements.
Hata hivyo, idadi hii ni finyu ikilinganishwa na nafasi 932 zilizo wazi. Hali ilikuwa ile ile Mombasa, walimu wakijitokeza kuwasilisha wasifukazi katika afisi za TSC kwenye kaunti hiyo.
I've come here to bring my application. From yesterday I saw the breaking news that the TSC office wanted 70,000 teachers.
Hata hivyo, hakukuwa na mwalimu yeyote aliyejitokeza kutafuta kazi katika kaunti ya Kakamega. Mkurugenzi wa kaunti hiyo akithibitisha kutopokea wasifukazi ingawa wanahitaji walimu zaidi ya 2400. Victor Kenani, Citizen Nipashe.